Mami ona nzima data mwenzako mtandao usije ukakata. Bila wewe siwezi mapenzi na ukija kuniacha utaniacha utata.
Naweza kunogesha furahisha na pendo likole. Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
Maana nimekuwa nongwa kisarika, unanambia siwezi mengine.
Ay, ay, ay.
Penzi ya upepo, mana bendera mama we.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Mapenzi ya upepo mana bendera mama we. Yo, my name is Benson, wengi wanapenda kuniita Benson wa Hauzimi. Naangalia Kaskazini Mix. Don't miss it. Na usisahau pia usubscribe YouTube channel yao, au vipi? I'm out.
Lakini pia nitaka kujua kwa upande wako kama Benson, hilo swala la kuondoka kwa Ruge limekuathiri vipi katika mziki wako wewe mwenyewe?
Naweza kusema imeniathiri kwa kiasi fulani, lakini sio limeniathiri kiujumla kwamba eti siwezi kufanya kazi tena au siwezi kuendelea na kazi zangu kama ambavyo ilikuwa mwanzo, hapana. Lakini naweza kusema kumwongelea Boss Ruge naweza kusema ni mtu ambaye amesimama, alikuwa ananisimamia mimi kwa asilimia kubwa sana, au naweza kusema kwa asilimia 100. So kama wewe ulikuwa kuna mtu ambaye unamtegemea, labda useme baba yako, alafu akaondoka, unajua unaenda tuseme kama kuanza maisha mapya, unajua maisha mapya bila yeye. So naweza kusema nimejifunza vitu vingi na vikubwa sana kwenye kipindi hichi kifupi ambacho nipo kwenye game, na pia naweza kusema Ruge amenisaidia vitu vingi ukiachana na mziki na maisha mengine ya kawaida. So na misi uwepo wake, na pia naweza kusema namshukuru kwa vile au kwa sehemu ambayo amenifikisha sasa hivi watu wanamjua Benson, wanajua Benson anafanya nini.
Bwagamoyo imetoka na inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii YouTube na Instagram. Na lakini pia nilikuwa nataka nikuulize swali kwamba tunaona wasanii wengi wakitoa nyimbo wanafanya sana kiki. Kwa mfano kuna wasanii kwa mfano akina Amber Lulu, akina Shilole, kina nani Gigy Money. Hiyo imekaje kwa upande wako? Hauhitaji kiki kutoka kwa watu kama au unataka kujua kiki ina upande ina play part gani katika mziki wako?
Nikiongelea kuanzia kwenye kazi yangu ya mwanzo, sikufanya kiki, Hauzimi ikafanya vizuri, nikapata show, nimeenda zaidi ya mikoa 11 Fiesta. Nimepata show zingine za nje ya Tanzania, nimefahamika, nimekuwa na fans wengi, unaelewa, sikufanya kiki. So mi nafikiri ni utaratibu tu wa vile ambavyo wewe unaamua kufanya kazi yako. So mi kwangu naona ni kitu ambacho naweza kusema akinisaidii au siwezi kufanya hivyo ili kazi zangu ziende. Kama kazi ni nzuri inaweza kwenda na ikafika sehemu nzuri pia.
Sorry. Nataka kujua Hauzimi ni wimbo wako ambao unakutambulisha sana sasa hivi. Kuna jina ambalo ukisema kwa haraka Benson watu wanaweza sielewe, lakini ukisema Benson Hauzimi watu wanakuwa tayari ushajua Benson ni nani. Nitaka kujua hii kitu ya msanii kutoa wimbo mmoja alafu ukamtambulisha sana tofauti na nyimbo zingine atakazokuja kutoa. Kwa upande wako wewe ikoje? Kwa sababu tunaona kuna nyimbo ndio umefanya lakini hadi leo unatambulika kama Benson Hauzimi. Hilo kwako limekaaje kaje?
Mi nafikiri yote ni matokeo ya kazi. Matokeo ya kazi, kazi unaweza ukafanya vizuri, unaweza ukafanya kawaida, unaweza ukafanya vibaya. So hayo yote ni matokeo ya kazi. Alafu kuitwa Benson Hauzimi nafikiri ni kama kitu ambacho kimekutambulisha. Unajua? Yaani kuna wasanii wengi labda walianza ngoma zao hazikufanya vizuri, lakini akaja akatoa ngoma moja tu ambayo ndio inaweza kumtambulisha vizuri. Kwa hiyo ili mtu aweze kumfahamu kwa haraka, unaweza kumkumbushia au kumwambia ile jina ambalo unaona itakuwa ni rahisi kwako au kwake yeye kumkumbuka. So ndio maana huwa inatokeaga hivyo.
Nidhamu yako katika mziki imekaaje? Tunaona wasanii wengine wakishafanikiwa ndo wao wanavuta madawa, wanalewa mapombe, wanakuta maclub, yani wanakuwa wanatoka katika misingi ya kioo cha jamii kama msanii, right? Nataka kujua nidhamu yako kama Benson katika mziki wako ikoje?
Mimi naweza kusema nipo hivi kuanzia mwanzo ambapo sijatoka, sijakuwa na jina na mpaka sasa hivi nimekuwa na jina.
Bado nipo hivi ambavyo nivyo. Nafikiri ni hulka tu ya mtu, na wakati mwingine watu wengine labda akishakuwa tayari msanii anahisi labda usanii labda ndo kuvuta madawa au kuwa mnywaji wa pombe au kufanya tabia fulani hivi ili ndo uonekane kwamba ni msanii, lakini mimi siamini katika hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza naweza kusema ni hulka ya mtu mwenyewe, alafu jambo la pili nafikiri ni kuiga au ulimbukweni au kujua kwamba hii nikifanya hivi mimi ndo nitaonekana basi mjanja kuliko wengine, unajua. So mi ni vitu ambavyo siviamini au sivifagili kuvifanya. Yeah. Napenda sana kujisikiliza mimi.
Tuzungumzie kidogo about social networks. I mean Twitter, Instagram, Facebook na YouTube. Zinausaidia vipi mziki wako Benson? Tunaona watu wengi sasa hivi wanagombania trends za YouTube na vitu kama hivyo, wanapostiwa na watu wakubwa wakubwa, kwa mfano watu wa umbea wanapost sana ili kuweza kukuza mziki wao. Hiyo imekaaje kwa Benson kwamba social networks zinakusaidia vipi katika mziki wako?
Kikubwa ni kupush kazi kufika sehemu fulani. Kwanza kuwapa taarifa watu bana, nimetoa ngoma mpya, lazima uposti watu waone, kama ni Instagram watu waone ili waweze kwenda YouTube. So ni kitu kikubwa sana, naweza kusema imesaidia kukuza pia mziki wetu wa Tanzania, tofauti na mwanzo vile ambavyo tulikuwa tunategemea tu radio tu au tunategemea TV tu, lakini sasa hivi social networks imekuwa ni kitu kikubwa. Yaani mtu mwingine anaweza asipeleke hata ngoma radio au asipeleke ngoma kwenye TV, lakini ngoma inaweza ikafanya vizuri kwa kutumia tu mitandao ya kijamii. So mi kwangu naweza kusema inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana au kwa kiwango kikubwa sana. So watu tuendelee ku subscribe YouTube channel yangu Benson Tanzania, kuona vitu vipya, kuona interviews za Benson, kuona shows za Benson, kuangalia nyimbo mpya, unajua. So mi nafikiri tuwe karibu ili kupata mziki mzuri.